Sasa kwa maana nimetoka ushago bwana.
Ananyambanga kwa kitanda. Kila mtu
Cut.
Nilisikia pu pu pu.
Oe. Mimi naitwa Nick.
Naitwa Abi.
I go by the name Manu.
Domi Buhoya, Dope Shota.
Mish mish.
Lichi.
Papa nyako.
Papa Joe.
Da. Dafi.
Dafa sha retaliate.
Bana una retaliate aje?
Sha retaliate, sha.
Manze,
Naitwa Daf.
tumetoka maandamano. Tumetoka maandamano saa hii. Wewe Nick umekuwa aje?
Nimenyanya bro.
Nimenyanya mbaya jo.
Nimenyanya bro.
Shika.
Nimesikia tu pu pu pu.
Mbona kama umechanganyikiwa?
Bana jo nimepita hivi Sanse. Sanse ananiwekelea rungu nikasema bana 2M hizi nini saidia familia yetu. Bana Manu wewe ndio nilikuwa nakuonea tu nyuma nyuma ama ulikuwa msee wa mapo.
Sasa
Ero bana, huko mbele matia gas zilinishtuanga. Ah.
Nani ako na mask ndo niongee? Mimi sijui.
Ai.
wewe unaona mambo official alafu unamuuliza mambo ya maandamano dada.
Eh bana jo. Ah, wacha nikuambie kitu moja. Ogopa watu wenye wanavaa official. Alafu ako na coat.
Yeah.
Kana kazi, ako na kazi ile ingine hiyo.
Gani?
Unaelewa? Ile ingine. Conman.
Hakuna.
Bede Manu unakaa conman.
Sijui.
Ushaikuambia.
Ah.
Guys. Niko
Bede usiku unakaa conman mzee.
sasa kwa maana nimetoka ushago bwana. Hebu mimi nilioshwa, hadi mimi nilioshwa.
Hadi uliosha wapi hapa tao tu?
Nimetoka kuoshwa eh. Sawa.
Kama
Hivi.
Bana.
uliosha ukaamua pia kuosha.
Bana.
Bana. Sasa unaoshwa na unaoshana.
Bana.
Lakini msikuwe hivyo.
Inafaa pia wewe wakikuosha pia unaoshana. Si unaacha tu mtu anakuosha na unakubali.
Bana jo.
Aje sasa.
Manze guys bana, hii maandamano ni 25.
Bede leo ni 25 bana.
Ijakuwa fiti. Bana jo.
Hata mimi acha nitolee kofia bana kwa majenzi.
Watolee tu kofia. Gen Z.
Respect man, respect.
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 Unajua ama vijana walifanya tukajua vitu mingi sana kwa hii gava.
Bana jo.
Hii gava kuna vitu mingi sana watu wanafanya hivi.
Kwani wewe si Gen Z?
Ni Gen Z lakini sasa tuna nini nini?
Yaani hao vijana si wewe
Wenye walikufa.
Wenye walikufa.
ulikuwa.
Wenye walikufa leo ni like tuna nini?
Wewe hata hujui leo ni kufanya nini wewe?
Sina jua.
Ni nini?
Na umekuwa maandamano.
Ni nini? Unajua ni nini? Leo ni nini?
Sijakuwa.
Ah, leo ni nini?
Leo ni nini?
Si leo ni siku ya protest alafu pia tunamuona wao wenye walikufa.
Oh.
Eh, na tutafanya hadi candle light.
Kumon gani?
Kumon gani?
We.
As in kumon. Sema
Unajua mi kuna kitu hunishangaza. Mi kuna kitu inanishinda hapa hivi.
Hapana.
By the way, sisi kama Gen Z tunapigania nini?
Haki yetu.
Haki gani?
Haki gani? Wewe uko na haki.
Mimi niko na haki.
actually, ona sikia.
Kwani haki?
Wewe sio haki gani unapigania wewe?
Guys, tunapigania generation ambayo inakuja.
Haki ya wananchi. Kama
First,
Ehe.
Alpha, ma alpha.
tunapigania pia la sikia.
Mnawapigania nini?
Ngoja sikiza.
Mimi nataka kujua hizo vipengele mnapigania nini?
Aya, saizi wanaitaje like
Sikiza.
Acha ni answer Nick.
Eh.
Number one, tunapigania the brutality of the police.
Mhm.
That's the first thing.
Yes.
They are so brutal. Unajua, by the way, yeah, hata before Albert Ojwang, the fact that wangetuacha to protest in peace, hatunge wavuruga.
Albert Ojwang.
Wangetuacha tu, let's just walk. It's a demonstration, not a fight between Kenyans and the police. They're supposed to guide us, in fact. Na wana guide goons. Hiyo ni the first thing. Mtu mwingine aseme ingine.
Sahi bana usikii Gen Z sita wamesha dedi ona.
By the way.
Hapo
60.
Ah, ati.
60 ni 60.
guys 60 ati wa sita more than
60.
Lakini
hao ni wenye wanajulikana.
unajua hakuna
What about wenye walikuwa na abductiwa?
Hiyo ni kitu.
mtu anajibu swali nimeuliza. Mnapigania nini?
Si
First
Huyo amesema police brutality.
Usikii eh.
Gen Z kwanza wakienda kwa uwanja walienda juu ya nini?
finance bill.
Finance bill.
So huyu ndo amejibu swali yenye nilikuwa ninataka mimi, amenijibu sasa.
finance bill.
sahii fine.
Unajua before
Tulimalizana na finance bill.
Tulimalizana na hiyo finance
mlimalizana nayo.
Like
Na unajua hiyo finance bill
last year.
saizi unajua maandamano ni tofauti.
ndio iliendelea.
Tofauti.
Maandamano zimekuwa hizi, kulikuwa na zile za baba, kukakuja na mambo like ya hey, Gen Z
Hii ya baba haikuwa ya Gen Z.
Haikuwa ya
Ilikuwa Gen Z.
Haikuwa ya Gen Z hiyo nayo.
Gen Z.
ba si ni general.
Sasa unaona sasa mnaanza mwelewi.
Ah, sikia.
Eh, ni general.
But ni maandamano.
Ilikuwa general.
We.
Ilikuwa general.
So mimi nimeuliza Gen Z nyinyi mnaandamana kwa nini?
Kwani nikuulize, time tu baba aliandamana mkisema si ya Gen Z. Time uchumi, si ilikuwa mambo ya uchumi.
Mm.
Ruto tuliingia na akaanza kufinya wazee. Sasa si baba ndo aka retaliate.
Alikuwa pu pu pu, alikuwa on.
Pu pu pu.
Unajua baba.
Sikia, wacha kwanza nikujibu. Hiyo ni ya kwanza, si ndio? Ngine ikakuja ni like tuna hii mambo ya financial bill.
Financial.
Venye walikuwa wameset hizo vitu sijui Tax kila kona.
Mm.
Another big.
Tukakataa.
Sasa that time ndo Gen Z wakaanza kuuawa for no reason, maexo tu, bure tu.
Mm.
Bure.
Sasa pia tukaona hii government venye Dafi amesema brutality.
Brutality.
For now ni about brutality.
Yeah.
Hiyo brutality.
Sasa sasa kwa sasa ni brutality
Sure, saizi ni
Eh.
kwa mambo ya Albert, si ndio?
yeah.
Na si Albert pekee.
Ya kwa sababu ya si Albert.
Si Albert peke yake.
Albert, jamaa wa mask.
Lakini mimi kusema
Alafu angalia Nick, the fact that wako wrong ni mpaka wanataka watu wa media.
We ni media bana.
Hiyo ni so wrong. Why? Au wako wana take two videos. Watu kaa nyinyi, wewe ndo tunakupigania in fact.
unajua ni kweli sikatai, mimi kama msee wa media, mimi unajua, wacha nikwambie, mimi kitu inanishangaza ni unajua kuna wenzetu Gen Z wenzetu wanaandamana lakini hawajui wanaandamana kwa nini, unaona?
Eh.
Kweli hata sahii najua wasita wameenda tu sahii.
Sai sai.
Tuambia ni nini wameenda kufanya wajui.
Ni nini wanaendea? Yaani hao ni kama ni fun. Ni kujienjoy,
Yeah, ni fun.
No, unaona nyinyi, wacha
unaona?
Ni mboka ile, hiyo ni mboka.
nikwambie, protest ni wewe mmoja utoke hapa ujue unaenda kufanya nini, huyu akuje, mwingine akuje ajue enda kufanya, inakuletea hiyo mbogi, na ndio mkienda kuandamana mna create like attention na inaonekana like you are protesting, hata kama hujui chenye unaenda kufanya, but at least ume create the nini hiyo, yeah.
Ikue mbogi. Mbogi. Correct.
Attention. Yaani wewe tu bora uende kupunga hewa tu, watu wanakimbia, wewe pia unakimbia na wao.
Nick na kama pia napata question yako in a different way pia.
Wewe nakuona.
Tunaandamana juu ya nini?
Mm.
Naweza sema kuna watu tofauti. Like lengo ile, like nia yako ni gani?
Lengo.
Mimi naweza enda nikuwa na nia ya kuibia watu.
Kwa sababu
Like watu watakuwa wako congested, like kuingia kwa maduka za watu. Hiyo inaweza kuwa ni one point yangu. Sitaki kujua wenye walikufa whatever.
mimi nyinyi mkiandamana, mimi naingia kwa duka naiba.
So kuna watu, kuna hiyo sample ya watu pia.
Unaona? Mkienda, si unaona? Alafu kuna unataka kuniambia kwa hao Gen Z wote hakuna mwenye anapenda Ruto.
Mm.
Tairo hakuna bana. Wewe unapenda?
Simpendi bana, hakuna.
Ah, si hao.
Unampenda?
We bro.
Wewe ni huyu si
Wewe wacha
Mi
Gen Z.
nikwambie.
acha niwaambie.
Wewe ni kwani Gen Z wewe?
Ngoja tulia.
Ngoja tulia, hata mi naweza. Mi niko kwa hiyo point.
Tunaongea fact.
I was against Ruto but now miaka mbao Ruto.
Hii. Si unaona?
Si uongo?
Unaona? Sasa si unaona wewe alafu
True. Si ati
After hapa tunatafutana.
Nataka huyo aongee, acha aongee.
Ah, after hapa.
true.
Wewe after hapa.
Wacha niongee.
Acha aongee.
Juu angalia, ukiangalia truly speaking, ukiangalia hata vile anaongeaga huyu mzae ni sharp. Hapa akili ako nayo, si uongo.
Bana watoto wako wapi?
Si hata vile nilikuwa na expect. By the way, mi si mtu wa Ruto, sikuwa nampenda. But now currently sahi kura ikifanyika sahi Ruto tuta mimi sina hata wacha
One term, one term, one term.
One time. One time.
Nataka nisikie point ya Richi.
Hii jamaa idea yake ifiti huyu.
Bado hamsikii point yangu.
One term.
Eh, sema point yako.
Point yangu ni hii.
Mbona umegeuka ukarudi kwa
Umse.
Mbona umegeuka?
Ruto?
Mm.
Why?
Mm.
Last year hata kwa finance bill I was against him kabisa.
Mm.
Lakini the moment alirudi kwa Gen Z akaanza kuwaongelesha zile maforum alikuwa anaweka anaongea. True, ako na uongo, lakini si uongo per se. Unajua ile kitu wewe ukishaingia place, yeye amepatiwa, ako na power.
Pressure.
Nyinyi mnadhani ako na almighty powers. Yeye atakuja kwa aambiwe na MP, huu ni MP ananiambia, cheki hii barabara nafaa nitengenezewe. Mimi sita kupromise nakuja sasa niko namna gani namna gani?
Wewe umbo nyamaza bana.
Acha
Sikiza.
Huyu jamaa, huyu jamaa,
amalize, nataka kumfikia.
Hakuna.
Sikia.
Nangoja aland.
Sikia.
Sikia.
Watu wanakufa na hakuna kitu Wachana mambo barabara, barabara na mtoto yake.
Imagine, namgoja, namgoja, namgoja.
Hapana.
Nakuja polepole.
Imagine anaweza
Maliza,
Ero.
kukuua.
maliza,
Ero.
Nakuja
Ero hapana.
maliza.
Hero, hawa
Ero, ero.
Land, nangoja land
Ero.
guys, guys, guys.
nimfikie.
Ah, hapana.
Acha land.
Hawa si hawatutambi.
Hapana.
Land, nangoja land.
Order bana.
Ai.
Tuko na order.
Watu wanakufa.
Na
I
Alafu
walai
just is
una nini?
nimekungoja, hiyo point yako nimeingoja.
honor see one of your family member until
Hata pia mimi.
Mi sina, mi hiyo sina noma.
Ah, ah, endelea.
nina hauna noma
Eh,
Listen, so listen.
until nikulandie.
So sikize, listen.
Hey, Jesus.
eh, endelea.
Listen. Hata Ruto akipigania kwenda kwa hiyo kiti, alikuwa anasema ata end what hizo ma killings na nini na
Mm.
Makini na nini?
nini na nini.
Mm.
First thing alifanya akiingia in office alikuwa alinini inaitwaje? Aliweka independence kwa hiyo mambo ya karao, si ndio?
Guys.
Mm.
Akaweka independence nini nini nini. Ndio yeye ndo commander in chief, si ndio? Siwezi mtetea ati watu wameuliwa.
Mm.
Hiyo hatuwezi mtetea. Tebu tuweke case. Tuweke tu, unajua sasa msijudge kitu politically. Usiweke ikuwe emotional.
Ah ah.
Manu, mimi nakuambia usiweke kitu ikuwe, be factual na reasoning yako. Usianze kufikiria ati ni Ruto ni Ruto. Aya, Albert Ojwang alidedi.
Government ni ya nani?
Sikiza.
Ngoja, kuna point,
Government ni ya Ruto.
Albert
Richi, kuna point hujamaliza ile ya MP, nataka uende na hiyo point
Who is running the government?
Oh.
kabisa.
Oh, MP amego.
Hiyo.
Ah, okay. Acha niende kwa hiyo
Eh.
Guys, comment section pia nyinyi mweka hapo jamaa.
Eh. Walai comment section.
Huyu jamaa yuko serious.
Endelea.
Haya,
Aya, endelea.
Hapo chini.
haya, mimi kitu
Yuko serious.
Na amevaa kwanza red.
nataka kusikia ndakupromise.
Mm. Mm.
Hakuna haja hapa tudanganyane.
Eh.
Hata Manu umekatia madeni.
Mm.
Unawaambiaga wewe, ai.
Sawa mademo. Wewe ndio ulikuwa huyo mademo.
Ai, ukweli.
Ni kweli unaona?
Huyu kweli.
Demu ukimwambia ukweli, haizi kubali
Mm.
Haizi
kusikia.
Anasikia.
haizi.
We are not about, ona, si hatutaki mambo na manifesto.
Ah, ndio hiyo
Zinakuwa jaba.
Jaba.
sasa.
Sasa hizo
Mi huwa ameniambia hivyo.
Fake promises ziko.
Sasa tukikuja real life, anaweza kuwa anataka kufanya, unajua kuna ile kwa akili unajua, mi nafaa niendeshe bima.
Mm.
Si ndio? Lakini truly bima iko wapi?
Hakuna.
Niko na Futsubishi mzee. Sasa kuna ile true. Naweza kuja niwaambie, mimi ndawanunulia, ndawekea shilingi bilioni 50 tutaweka.
Ah, hiyo tuna understand hiyo ni jaba.
Sina, yeye promise. Unajua kuna hata kwa serikali, huo ni president, sikatai.
Hiyo ni
Lakini kuna zile power zenye hana. Ndio yeye ako na budget, fixed budget, ndo anatengenezewa hivi. Guys, nipige. Ako na
Ah, amepata point sasa anataka
Daf, ngoja, ngoja amalize point yake then tumwambie.
Na after Richi mniachie Richi, sawa?
Tunakuachia hiyo siku.
niachie Richi.
Mniachie Richi.
Wewe tuna
Kuna hiyo fixed budget nini?
Deal na yeye.
Ana power zote. Huu ni mzee tu. Ni normal tu. Yaani ukiangalia, by then huo mtu ni ako upstairs.
Mm.
Mimi siongelei mambo ya akili, hiyo tumetoka hapo kidogo, si ndio?
Eh. Mm.
Na utarudi.
Tunaongelelea as a president, Ruto as a president amefanya nini?
Urudi mambo ya Gen Z kwanza.
Then tuko kwa Gen Z.
Tutarudi kwa Gen Z. Wewe usiende mambo ya.
Usiende wa
Si kwa Gen Z tunaenda.
Unazana na mambo, unazana mambo ya killings na ndio inatuumiza huku.
Ah, si tunaenda kwa killing.
Wacha Dafa aongee, Daf.
Urudi kwa killings bado.
Na tunaenda kwa killing.
Eh.
Mi nataka mnielewe hivi. Sisemi ati Ruto ni mzuri amekill.
Eh.
Ruto ni mzuri as a president juu manze
Mm. Brains.
Brain ako na akili ya
Hiyo ni
hata kama
kuua watu.
ona
Mm.
anawakula proper.
I agree. I agree
Mm.
Aya, the problem is
huku ako sawa.
Huku ako sawa.
the problem is susikia.
Lakini hapa hayuko sawa.
The problem is mimi naweza waambia tu hapa blunt na msinikujie. Problem is unaona hawa watu wenye wako around Ruto, that's the problem. That's the problem.
Sure.
Hapo na umeongea point.
That is the problem. Hata maGen Z kitu wanagomea si Ruto vile anaongea, ni vile mtu wajinga Kamket ataenda huko aseme, mnajua Kamket au ma MP wake wajinga wajinga kina Sudi wataanza kutusi, una ati ama Gen Z wanataka nini? Hao ndo wajinga kabisa, tutashika hao, si ndio?
Nikuquote kitu. Remember time ile mambo ya BBC ilitokea. Hiyo documentary, si unakumbuka?
Mm.
Unakumbuka statement Ruto alisema?
Alisemaje?
Ah, like he doesn't care about hiyo haimuhusu.
Mtu wa Ruto.
Like documentary ndio imetokea, watu wameona everything detail by detail, hiyo ofisa mwenye ali shoot. Alafu unasema like yo.
Unajua mi kuna kitu nataka niseme. Unaona nyinyi ni vijana, sisi vile tuko hapa.
Mm.
Wewe si nyinyi, sisi ni vijana.
Ah, sikia. Okay, sisi ni vijana vile tuko hapa, si ndio?
Na mniachie
Bana, inafaa mu think outside the box.
Daf, deal na huyu.
Inafaa mu think outside the box. Msione tu mambo vile inakuja.
Sure.
Unaelewa? Hii serikali tulikuwa na Uhuru. Si watu walikuwa wanalia. Si tulikuwa tuna complain.
But hatu complain kama
Ah, tulia.
No.
But tulikuwa tuna complain.
Ah, we Richi.
But tulikuwa tuna complain. Si ndio?
Mm.
Ruto amekuja, bado tuna complain.
Mm.
So the thing we need to do, kitu inafaa tufanye
Hata watu wakati wa Kibaki
Ulisikia?
is kumaanisha ni system yetu ya serikali iko na shida. Hata wewe Daf sasa tukikupeleka hapo, tuta complain.
Mm.
Unaona? So lazima tu deal na hii system. Mimi hata mkiniweka hapo bado sema wewe ni MCA sasa hii, si ndio?
Wapi?
Ngoja sasa hii tunakupea MCA, si ndio? Najua huwezi kuwa. Tunakupea MCA, si ndio?
Amen.
Ona, sasa mimi ni Ruto, si ndio?
Ati amen hawezi.
huwa amekwambia vibaya.
Amekubali.
Bana, acha nikubali.
Sikia.
Guys, acha nikubali.
Tulia. Wacha niongee point yangu.
Mm.
Tumekupea MCA, si ndio? Kwa chama yangu mimi ni Ruto, UDA, si ndio?
Mm.
Umeingia na chama yangu, si ndio?
Mm.
Wewe unajua sasa wewe chenye ndasema wewe unafanya. Serikali yetu inakuanga ni wanakuwekea mtego, wanakublackmail, unaelewa? Wewe si ni MCA, tuseme kwa hiyo kampeni yako tulikuja tukaona kuna mtu fulani anakusumbua sana, unaona? Tukakupea bunduki tukamwambia, ah, piga huyo mtu risasi. Unaona? Ile design ya nani? Huyu nani anaitwaje huyu MP wa MP Didmus.
Katiti
Si alipiga mtu risasi. Unaona? Huyo msee faili yake ilichukuliwa ikawekwa archive, si ndio? Na serikali ikamchukua. Sasa huyo anatumika.
Akijaribu kugeuka serikali hivi atakuja kuwafanyia nyinyi kazi, wanatoa hiyo file na wanatoa hiyo kesi.
Wanamumada.
Unaelewa? Huyu msee atakuwa kisiasa ameisha. So hii system yetu ya gava inatumia ku blackmail. Hata huyo Ruto, unajua ku launch manifesto, walienda ku launch manifesto wao ya wapi? Ilikuwa UK ama ni US? Wakina na Raila.
We ilikuwa wapi?
Hata mjui. Unaona hawa Gen Z kwani hawajui kitu bana.
We pia we Gen Z, wacha kusema ma Gen Z.
Osikia, hawa
Pia
Sasa kama unajua
se
we Gen Z.
tuongelele.
ndio naambiaje?
Eh.
Sisi haturuliwe na Ruto. Tunaruliwa, kuna watu behind Ruto. Unaelewa?
Okay.
So system ya government yetu ndio iko na shida.
Baadhi anaangalia.
Unaelewa? System ya government yetu ndio iko na shida. Hata sasa hivi tukikuweka hapo sasa kwa hiyo kiti yenye Ruto amekalia sasa hii, wewe utafanya tu chenye unaambiwa.
Eh?
Unaelewa? Unafanya chenye unaambiwa. Sasa Ruto sometimes ndio sasa umeelewa
Kuna the deep state.
The deep state.
sasa.
As ngoja, Nick, umefika kwa point yako.
And
Sasa sijui nianzie kati ya nani.
Anza
Anza na Richi,
Anza na
Wacha Richi kwanza.
malizia Richi.
Acha nianze na Richi.
anza na ile ya mawazimu wazimu hii.
Huyu.
Na ukiniambia na kuambia.
Ile madoaje hapana, tulia.
Ndio, naanza na Richi, alafu pia wewe kuna point umesema which is right, but hiyo ili happen during time ya Uhuru.
Hawa.
Ruto is a person. Sasa yeye ndiye anarun government saa hizi. Kama mnasikianga, kama mnawatchingi news vizuri, mimi hata kitambo sikuwa napenda, but according to what is happening currently, lazima ni watch. Kitu nilikuja kulearn, huyu mtu mwenye nani, Ruto alikidnap mtoto wake, anaitwa Muturi huu. Mwenye
Justin Muturi.
Mturi.
Justin Muturi. Justin Muturi, ukienda kusikia vizuri kitu alisema after ametoka kwa government, alisema Ruto has two personalities. Personality analeta kwa kamera like right now na personality yako nayo ukienda kwa ofisi, there are two personalities.
Behind the scene.
So anakuja na written speech kama hii yenye iko hapa hivi yenye yes.
Yeah, yeah, somangi. Yeah, he's a genius.
We know, we know, we know,
Hakuna
Oh, ona, we.
anasemanga kuna speech anasomanga, kuna speech.
Asomangi.
Hapo hakuna ugenius.
asomangi huyo.
Kama ndio ameandikwa.
Written speech.
Wacha malize.
Ndio nimewambia
Unaona written speech,
Leave, ngoja, mmeongea.
kuna mtu anaongea vitu ameambiwa.
We daf, malizia, malizia. Hao watu tunawaingilia
don't interfere.
si ndio?
tu mpaka.
Unaona ile written speech yenye tunasema ni ile yenye mtu ameenda kutafuta kenye na happen anajaribu kusugarcoat. Hiyo sasa ndo huo anamwambia anakuja kusema.
Sema.
Achana na ile mindset yake hiyo ingine. Si ndio tunasema. So Justin alisema yeye anakuja anamwambia, "Oh, I'm trying to do this, I'm trying to do that." Na akifika kwa ofisi, he's taking charge. Kumbafu, usifanye hii, toka hapa, do this, do that. Hivyo ndo huwa.
Usinikujie simu.
Hivyo ndo huwa anakuwa. Sasa nyinyi amesema hivi, mnafikiria MPs wake ndo wabaya, yet yeye ndiye ako in charge of our CS. Sasa kwa hiyo government Ruto is the problem.
Yeye ndio kichwa.
Yes, sasa ndo that government. Kwa time ya Uhuru, Uhuru ndo alikuwa manipulated na Ruto mwenyewe. That's why Uhuru alijua. Coming to you. Wewe naua.
Huyu naye huwa tu. Huwa.
Wewe unasema Ruto is good. Ruto yeye anakuja kupromise watu, "I'll give you 50 million, I'll give you 60 million." Why say that? Uhuru never said that. Si ndio?
Alisemaje?
Uhuru alikuwa na, yani at least mimi nakumbuka nilikula unga ya Uhuru ya so yote yenye unga ikukua. Nani anakumbuka?
Wallahi hadi mimi nilikula.
Si ndio? Na Ruto after Uhuru kukula hiyo unga ya sote unga ikukua,
Wewe ulikula?
Si hata kubaki na mimi.
Ruto alikuja, si ndio? After hapo sukari ikakuwa tu, yani 1 kg ikakuwa 200. Nani anakumbuka? Nani ashaikula kitu ya bure ya Ruto? Ya bure tu yenye hiyo at least
Wewe ushaikula?
Hustler Fund.
Ngoja
Na unajua
Hustler Fund.
Wewe ushaikula Hustler
Na
nijibu.
Fund?
hujalipa, si ndio msee?
Nijibu.
Nani?
yeah,
Lazima utalipa.
Nijibu.
unaona na mimi nimwambia
Asikia?
Acha nimalize nijibu.
Ngoja kwanza. Yeye amekula pesa corrupt yenye imekuja nyuma ya mlango.
Wewe. Huyu atakonda leo.
At least hiyo unga ilikuja hata kama kunipea free ilikuwa na so na nilikula. Come to Uhuru, Linda Mama. Saizi kuna Linda Mama.
Haki.
Yet mtu alifanya hiyo Linda Mama ni bibi ya Uhuru. Msee. Number 2, Ruto is not a good person.
Huwa yeye.
Why? Wewe unasema ati mindset yake iko smart. Mindset yake iko smart according to his family, according to buying choppers, according to Charlene Ruto kwenda sijui US na kuvaa lunatic outfits, according to sijui according to familia yake and Sugoi and kutengeneza lami.
Mwambie. Finish. Lani.
Yeye kama ni second term anaenda Sugoi.
Sawa.
There's no way anakuja Kenya. Na akikuja atatuambia ni nani amempigia
Kenya.
Mimi sinampigia.
wewe mpigie na kura yako moja na
Wewe mpigie.
Si yangu si moja.
atarudi nayo Sugoi.
Wewe ndio maana
Wewe ni mmoja.
Namba
guys, ndio maana atakonda. Mwambie.
alafu unasema Uhuru ni mzuri, Ruto ni mzuri, wakati sisi tuko hapa saizi hata system ya HELB haijafungulika.
Bana.
Watoto wajui kama KCSE watafanya hiyo, sijui KPSEA wajui kama watafanya. Education ijawahi kosa do. Saizi education ina do.
Aje, yeye ni kuwithdraw, kuwithdraw, kuwithdraw.
Na kupeana.
Aingishi. Sasa dozi inatoka wapi? Saizi sukari mimi sikumbuki. Nakumbuka nilikuwa na baingi sukari 100 and something.
Saini 170, saini
Saizi ni 200. Tumetoa tax na hatujui penye inaenda. Ati analipa madeni. Bado tuko na madeni. Mmesikia hiyo scandal yenye hakuna deni amelipa.
mlipa hakuna.
Hakuna.
Ndo nawaambia.
By the
Sha.
Wewe umesema kuja vizuri sana, amekuja na angle poa sana. Umeanza kuwa factual. Usiweke vitu kwa roho. Let's be factual.
Sieki kwa roho.
Tuongeeni tu ukweli. Kuna period dunia pia ilienda at a standstill. Sijui kama mnaweza kumbuka hiyo siku.
Tunakumbuka sana vizuri sana.
Unajua usijibu na roho. Jibu.
Ah, najibu.
Nakumbuka in fact Ukraine ikikuwa na vita
Jibu na
Sawa.
vita.
roho. Nataka ajibu na nini?
Mimi nimekuelewa.
Mind.
Tumia na akili. Tutumie tu tukue.
Wewe na utatuataka hapa hivi.
Wewe utatuataka hapa.
Sawa.
Sisi tuko kwa nini?
Endelea.
Wewe.
Mind venye unaongea mzee.
Sawa.
Wewe hujui ile machungu yote uko nayo, wewe unaongea tu.
Sawa. Si ni sawa? Tumsikie. Tukue tu factual, eh? Mi si ati na defend everything ati Ruto amedo. I don't stand for Ruto. Nimewaambia, nilianza nikisema hivyo. Lakini I like his style. Hata vile alikuwa anasema vitu zake akiongea, amesema tu kitu moja. Mambo ya SHA. Mambo ya SHA, mmesema mambo ya SHA na Malinda Mama, si ndio? Mambo ya SHA kama mnaweza kumbuka vizuri sana. It was on mambo ya world inaitwaje? UNHC, Universal Health Coverage. Kama mnaweza kumbuka, it was on kitambo, ilikuwa siku gani hiyo? Ilikuwa wakati wa Uhuru, si ndio? Universal Health Coverage wakati wa Uhuru. Tuseme tu ukweli, Uhuru ali make it happen, si ndio ukweli?
Ni ukweli.
Haikuwa made possible. Haya, tukaenda nini? Tukaenda mambo ya mbolea. Wewe umesema hujakula kitu ya Ruto.
Sija.
Amekula mbolea.
Wewe umekula mbolea?
Ngoja, tulia mzee, tuonge tu ukweli.
Jamaa.
The backbone of our economy ni nini?
Backbone yetu
Backbone ya si yako.
Ya, yetu, yetu, wewe yetu.
Backbone ya economy ni nini?
Ya economy ya Kenya.
trade.
Ya economy ya Kenya si trade, ni
Ni trade bana.
Ni nini?
agriculture.
Agriculture, bro. Agriculture.
Ukishashika ile chakula yenye mtu anakula uko on. True. Uhuru alikuwa good, si ndio?
Na hii story tukate.
Yeah.
Lakini ukiangalia vitu zenye Ruto ameleta kwa picture zenye hazikuwa enzi za Uhuru, ilikuwa nini? Uhuru alikuwa na sugar coat. Unajua kuna sugar coat. Use money to nini? Ni sawa, umetulia.
Eh.
Alikuwa na sugar coat. Mi Uhuru nampenda. Uhuru alikuwa na sugar coat.
Pende kabisa.
Alikuwa anafanya nini?
Aisee hata mchange tu story.
Tusikize.
Kwa sasa
Wewe bwana.
Hapana, ngoja.
ono
Si ungoje nimalize.
Haumalizi.
Eh.
oya tuongelee mambo ya economy hapa na maji matani
Wait, economy tujaongelea
Acha
maji
but
nikwambie.
matoka.
unampenda ah.
Kuna kitu hapa.
Alikuwa na sugarcoat but anafanya.
Unajua nyinyi, wacha niwaambie
Sikia.
Ah,
Nyinyi na
kitu.
Bado sijaongea.
Nick ama mtoke.
Sikia. Kitu nyinyi mko nayo ni machungu.
eh.
Na hiyo machungu
Machungu.
But
inafanya tunakufa tu bure, bro. Unajua?
akili ni kukisikia Richi ya make sense.
Ati si make sense.
I swear Richi I make sense.
Eh?
Hadi naweza hata simama.
Ukuwa unapiga story.
Richi yako, Richi ananiambia ati Uhuru hakufanya hii. Nikitafuta negatives za Ruto, hata Uhuru
True. Si
Ah, we na
ni mightier.
usikize.
Ruto wako
Wana
Mimi sijamaliza, hata
anyamaza.
Ruto
sijamaliza kuongea mmeshanijudge.
Change topic.
Mi
Mi
Unajua
sisemi na feelings but Ruto, there's nothing Ruto is doing.
Guys, huyu jamaa hata ametutoa mood.
hapana, sio hivyo.
Ma Gen Z, comment huyu anaitwa Richie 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 huyu.
Unajua inafaa tukue serious kwa hii
There's nothing.
Bana.
mada juu.
Guys, Nick pia nyinyi.
Unajua sisi by the inatu affect mostly.
Ina tu affect.
Ai.
Oski,
Lazima tuongelee
Bana.
But
oski,
inatu affect.
Sisi tumetoka
Richi, Richi,
Richie,
maandamano tuko na roho hapa.
acha sikudanganye.
Richie ako na points but
Unaanza kutuambia vitu mzuri za Ruto.
Hiyo sababu umeongea imeniumiza tu, acha sikudanganye.
Juu sijaongea, wacha nimalize.
alafu anasema Adani, talk about Adani.
Ndio hiyo
Baadaye tunakuja ku find out Adani was fake. Afu ndo baadaye mjinga unasema sugarcoat.
I was coming there.
Ruto was really sugarcoating.
Unakuja wapi?
Ati oh, sijui nini, Adani is wrong.
By the way, nakuja kwa hiyo tuongelee tu haya, tuongelee mambo ya Adani.
Sijui Adani.
Si umekuja story ya Adani. Tuongelee tu story ya Adani vizuri. Kitu ilifanyika na sasa tu Manu kama ni wewe kuna ni sawa, tulia.
On his benefit about Adani. Sha, sha, time ya SHA. Si akaunti ilipatikana ati ni ya sijui familia yake ndo wanachukua do.
Na kujibu story ya Adani. Sikiza.
Imagine, afu unaniambia ufala.
Mtoka maghorofa huko majuu mko huku.
Tunaongelea Adani, si ndio? Tunaongelea Adani. Wewe ndio umeongea tu sasa. Si ndio? Mkasema story ya kuna deep state, si ndio?
Eh.
Nani ameleta hiyo story ya deep state?
Si mimi.
Hiyo story ya deep state it's si uongo.
Manu na huyu.
Chairperson ni Ruto wa hiyo deep state.
Ngoja.
Hapana.
Siwezi kudanganya.
Wacha nikwambie, Ruto
Inabo.
Unaona hii
wacha nikwambie Ruto ni kama yani hii Kenya
Wacha tu hiyo story.
Sasa nimeumwa na kichwa.
ni kama venye umerent nyumba, kuna pale unalipa rent.
Hata mimi.
So Sisi tunalipanga rent somewhere.
Unaona kitu yenye mimi najua.
Unaelewa?
Yes,
Tuko
Mjenga house,
nimeget point yako ya
under somebody.
mjenga vitu vizuri chini.
deep state, but Nick, if you find out who Ruto is, ndio utajua yeye ndo that.
Osha find out.
Yes, nikisikia
Si maybe.
Ume find out how?
watu wako close yake, newspaper
Okay. Ona.
Wewe unajua nani
wanasema.
Da.
ako close? Wewe unasikia mambo ya Gachagua?
Najua watu wamework na yeye. Sitaki hata mimi I don't listen to Gachagua, but watu wenye
Ah ah. Huu
Aya, sikia.
amefuta au kina Malala
nani?
Ruto.
Who is
Walai Richi account
wamefutwa.
Malala?
inasoma.
Malala is a former secretary.
Richie.
Richi, ama account inasoma.
Account gani nasoma?
Pause.
Richie.
Tukue factual, nyinyi hamkuwi factual.
Richie.
Nyinyi mnaongelea emotion.
Niko very si emotions, si emotions.
Si emotions. Msitumie feelings, si
Point yako unaona?
Tuongelee tu kweli.
emotions, si emotion guys, si emotion.
Ah, mimi nataka tuweke tu, tunataka tuweke tu vitu open, si ndio?
Mimi personally sipendi Ruto.
Mimi
Yes.
Mimi personally sipendi
na date Michelle, si ndio?
Eh.
Mimi na date Michelle.
Ruto, but what I'm saying,
Sasa tukiachana.
Same kiachana.
Si ataanza kusema ai ule hata ananyambanga kwa kitanda.
Ule hata kitanda.
Zenye nini?
Maybe ako fiti, si wote.
Ah ah.
Kuna kitu atasema hapo ndani ni ukweli.
Ah ah.
Kuna moja itakuwa
nani
Walai, kuna yenye
ukweli.
Kuna moja itakuwa ukweli, sikatai.
atasema ni ukweli na uki add up itakuwa ukweli.
Lakini
Sasa akisema unakojoanga kwa kitanda na kama unakojoanga,
Hiyo ndio tuna pick. Atu
Joana.
utakataa aje?
walai.
lakini nao ni
it's true.
Utaka
Tuna pick zenye ni true.
mbona hakuongea wakati wako pamoja?
sababu
Mbona hakuongea?
Aju alikuwa ana benefit.
ona
Privacy.
Sasa si unaona?
Ati privacy.
So kumaanisha
Mm.
Tuongee tu ukweli.
Acha nijibu Nick.
watanifunza kazi.
Ah, wewe hata usijibu.
we Domi, we Domi.
Unaona mtu anaitwa Gachagua ameanza juzi kusema polisi wafanye kitu mzuri.
Mm.
Hii.
He was quoted, hata Citizen
By
Bro, akiwa kwa campaign.
imeleta hiyo documentary, imequote akisema wako sawa, polisi wako sawa. Yeye ndo alisema.
Actually, hapo na agree na
Sawa sawa.
Same as people wakina Malala.
wewe. Sasa
Usi mnawatetea nini? Who is Malala?
Nimekwambia bro, hata wewe, that's why
Acha ni kwa unaona
Who is Linturi?
nakwambia hata wewe ukiwekwa kwa hiyo serikali utaenda tu na flow.
sikia. Richi umesema
yeah.
Hata wewe ukiwekwa kwa hiyo serikali utaenda tu na flow.
Mtu nitoa na madharau, ukiniacha na ona kuna ile
utasema kila kitu.
Sahi hata wewe
sikia, hata kuna ile umesema hiyo example like mna date. Mkiachana kama mmeachana in a good term hata kuchomea.
Haizi kuchomea.
But kama ni bad term nitaongelelea vitu
Hiyo hakuna good term.
Wote,
zako zote.
Wewe unasema tusiseme vitu na emotions, wewe unazisema na
zote.
Mimi sisemi na emotion.
emotions. Unasema na emotion. Hebu sikia sasa nikwambie Richi.
Nice.
Unaona si eti tuna pick.
Mimi niliwaambia msipigie Ruto kura, nyinyi ndio mlimpea. Sasa mimi nikitaka kumpea kuna shida.
Nani alimpea?
Sikia Richi, acha
Wewe mpe.
Wewe mpe.
nikwambie. Unaona nini?
Nani mpea?
Venye umesema tusifikirie na emotions.
Sasa hapa si tuko na
The same way Malala akikuja kuongea, nitasikia kenye amesema, ni analyze. Nichukue moja ama mbili, nikiunganisha pamoja kama ina make sense it's true. Sitaokota kila kitu amesema. That's why umesema tukue factual. We are being so factual. Mimi nikisikia speech ya Lin, who is this? Ni Linturi, sitaokota takataka yote amesema.
Linturi.
Kuna point atasema na niseme walai, hapa ni ukwe.
Kaka.
Hiyo ndio kitu tunafanya. Lakini wewe ukasema oh, Malala ni mbaya, hiyo ni emotion.
Umesikia mambo ya Linturi?
Ah, yes.
Haya, tuendelee, tuende hiyo station.
Sikia, haya akisema Malala ni mbaya, si amekuwa emotional.
Wewe, guys, ndakat.
Umekuwa
Huyu ndamtoa, ndakat.
Kwa
amekuwa
Tuongelee Linturi.
community.
emotional, si ndio?
Tuongelee Linturi.
Eh.
Unajua Linturi vizuri?
Very.
Eh.
Unamjua?
Scandal gani ilifanyika ndio akatolewa kwa job? Hata ukisikiza DP, huo former DP ndio alikuwa anaongelea hiyo story ya Linturi. Ati mambo ya fake fertilizer ilipita, yeye akiwa CS agriculture, si ndio? Ruto akataka kumshika, Gachagua akaenda kumtetea, Ruto akasema mi siko hapo, si ndio?
Mm.
Lakini akasema zi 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 nini nini nini. Ukikuja kuangalia hii yote, haya, from the first. Mimi unajua mimi nataka tuongee tu ukweli from the first day. Mimi nimewaambia tu ni anti Ruto, si nilikuwa anti Ruto.
Eh.
Haya, Ruto akiingia kwa hiyo power, si ndio?
Mm.
He was surrounded by everybody who was corrupt, si ndio?
Mm.
Kila mtu mwenye alikuwa na msurround, kina Waluke, kina huu, ngoja,
Si unaonyesha John
Okay.
kila mtu mwenye alikuwa corrupt alikuwa anafuata Ruto.
sasa kusema alikuwa uli.
Sikiza, siku sisemi Ruto ni mwizi, sikatai,
Eh, good boy.
Ruto, ngoja mpaka
Mwizi, Ruto ni mwizi.
sikatai.
nakuita Ruto Richi.
Eh, Ruto ni
Ruto,
Ekelea
mwizi.
Ruto, mimi ni Ruto.
hapo kwanza full stop. Unajua umesema Linturi, nikafikiria unataka kusema kuna point ulikuwa unafaa kusema ina make sense, but umesema oh Linturi Gachagua akakuja kumtetea.
Ruto ni mwizi.
Hakuna kitu inatusaidia hapo.
Sasa
Point yangu ni hakuna kitu inakuja kutusaidia.
Mm.
Hiyo ni business yao.
Yeah.
Kama Gachagua amekuja kutetea Linturi, hiyo ni
Business yao.
we
It's none of our
business ya Ruto na
sahi
business.
Gachagua, hiyo ni business yao.
niwaulize swali simple. Sahi nani ndo president wa minority?
Daf, daf, daf. Face camera.
Nani president wa minority sahi?
Face camera.
I don't know.
Na alikuwa nani? Alikuwa nani before?
Nani?
Aden Duale kitambo.
Baba. Si ndio?
Ah, majority leader.
Baba
Majority leader.
hawa majority.
amesema president
Ya sawa. Baba alikuwa anapigania wanyonge, si ndio?
Mm.
Si alikuwa anapigania wanyonge?
Mm.
Ameingia kwa serikali, si ndio?
Eh, ongea vizuri.
Ah, tulia tu bro, lazima uweke emotions kwanza.
Eh.
Mimi nataka muelewe.
Sawa, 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 sawa.
Wewe unajua unaniattack, unataka kuelewa point. Tulia bro.
Baba sasa yako kwa serikali na venye aliingia kwa serikali aliingia na watoto wake. Watoto wake na maanisha kina Joho. Unakumbuka kina Joho vitu walikuwa wanasema before wakiwa pale against serikali.
Yeah, sure.
Unajua that's why nawaambia hii gava once uko ndani
Unanyamaza.
umefungwa hivyo. Joho sasa hata akienda watu wenye alikuwa anasaidia wakienda wamwambie tusaidie, hawezi wasaidia kwa sababu ako limited kwa vitu fulani. That's why nakwambia hata Ruto kuna pali anaanza.
Acha, yes.
Kuna vitu anafanya hata vitu zingine tutalemea tu mtu bure. Hata Uhuru amekuwa hapo.
Guys, tuko na lawyer maliza.
Aya,
Yes.
Mnajua mambo ya Adani?
hapo
Eh.
Kwanza mnajua Adani ni nani?
wakati
Huyu amesema si ni sawa,
I don't know 43
Dafu umesema ulipewa unga ya 100.
lakini
Wewe unajua kwa nini Uhuru alifanya hivyo?
Mm. Cause acha walimlemea.
Na
I can remember very well. Cause hiyo I can vividly remember.
From Mexico.
alilemewa na njaa.
Alilemewa vibaya sana. Kitu nasema my point is
Kwani kukiwa na njaa, kwani njaa inaletwa na president?
hapana.
Alafu so ni ku make sure
we ni mvivu,
Yeah.
ku make sure system ya agriculture iko nini?
ikuwe sawa na nani nini inafanya hiyo?
Umesema vizuri.
Aya, mimi nikikupea unga ya so leo, kesho utakula nini?
Mm.
Afadhali nikupee mbolea upande
Yes, uko right.
Umepatikana,
Hapana, nataka kumjibu, nataka
chakula.
Ah, lazima
kumjibu.
umepatikana.
mjibu.
Nataka kumjibu, nataka kumjibu.
Unajua nikikupea mahindi ya so leo, kesho utakula nini?
Unanipea mbolea sina shamba. Kwani
Wacha mimi pia niongeeko
Sina shamba.
watu wanakaa masiara.
sasa. Acha
Aya, ongea.
We, maliza maliza mama.
niongeeko. Wewe unipe mbolea, nipande mahindi na uniue.
Angalia kamera, angalia kamera mama wakuone, fans wakuone.
Nikuue.
Ah, ona ni sawa,
Like acha
Alafu
umepatiwa mbolea, umepatiwa
kutetea, jua anatetea Ruto.
Asiasa
mbolea.
Ah, niko
Ruto.
Tumesema backbone ya agriculture ni gani?
na point ya nini?
Ni ya Kenya, ni agriculture. Tumepewa mbolea, tuna produce. Ndio maana sasa hivi ukienda wakati wa Uhuru
Not everywhere.
Mahindi
mimi na
Richie.
ikifika so tatu,
ilifika hata so tatu, sijui so
Richie.
2 3 so.
tatu, lakini saa hii imerudi.
Richie.
Nakujia Richi, kwanza ile ako na emotions sahi passion.
Nikuulize, mnapewa tu
huyu
Acha nikwambie
mbolea.
account inasoma, Richie account wewe inasoma.
Nick, acha niseme point yako na nikujibu, niko na jibu yako. So ulisema nilipatiwa unga ya so nikakula, but leo bado sikuli.
Unga ya so ukakula.
Alinipatia unga ya so wakati hiyo so alinipatia unga ya so wakati hiyo mimi nilikuwa nimepangia naenda kubuy unga ya tu
Da. Waambie huyu.
Two.
so. So wakati alinipatia unga ya so nikabuy ngapi?
Mbili.
Mbili. Umeona? Hiyo pesa ningechukua ningefanyia kitu ingine, at least ilinisongesha nikakula leo na nikakula kesho.
Na kesho.
Of which hiyo time unga ilikuja mingi super hadi walikuwa na restrict. That's a person who cares at least for a day.
Sure.
Siku jambo.
At least for a day.
On top of that, unanipea mbolea.
Mm.
Natoka Samburu, natoka Turkana, natoka Mandera, place ni jua.
Mm.
Unajua?
Mbolea itaenda ifanye nini?
Unajua.
Nothing.
Oi,
Hakuna mbolea
Sasa
unaenda
kudry.
ngoja nikujibu.
Manu, umeenda shule tafadhali.
Turkana ni milima tu imefungwa.
Mtu usifikirie gas standard 2 drop out bana.
Ngoja nikujibu.
Ah, no, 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 no.
Kwa tunasema kwani wenye wako
Hatuwezi kubali.
Hiyo ni ujinga.
Turkana ni standard
Hatuwezi
Unaelewa?
drop out wote.
kubali.
Hii ni drop out mnaongelea.
Kwenda.
Unajua.
No, free.
Na si free. Still utabuy.
Absolutely. Hii ni standard 2 drop out.
Itafika mtisi
We
Huwezi.
utabuy.
Manu.
No, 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 no.
Acha nikwambie.
Hiyo ni nini
Hiyo
Ah, Richie
mnaniambia?
mbolea
ako emotional.
Unaona watu wawili
hiyo mbolea
Nani ako
Tulia.
wana strike.
right?
mzee.
Nikwambie
Unaona watu wawili.
Tulia.
acha nikwambie point ya
Mbona kwa emotional?
Hao watu wawili tuko tunaenda maandamano, hao wawili
Taxation.
Ah,
tunaua.
Tulia.
Nick at least amesema point na point za Nick.
Sitaki mbolea. Taxation, teremsha
Tulia.
Umeona?
taxation.
Wacha niulize Manu swali.
Na tax kila kitu.
Wacha niulize Manu swali.
Unateremshaje tax?
Manu, wacha nikuulize tu swali, si
Mm.
Niulize, niulize.
ndio? Backbone ya agriculture Kenya ni wapi?
Backbone.
I can say Central, Western.
Central.
Western.
Yeah.
Western
Kitale,
Western
bro.
Western na Central.
Western.
Western, no, ukiangalia mbolea zinapeanwa huku Western mostly.
Na sasa wale
Uasin Gishu na Western.
Hii.
watakula
Sasa
Eh.
Wacha nikwambie sasa ukienda Nairobi, actually huku unaweza pata unga ni 150, lakini ukienda Nairobi unga ni 130, 120. Kwa nini? Kwa sababu si ikiproduciwa huku wanaenda huku wana stock.
Huku Kiroma.
Hiyo ni Nairobi. What about other part of the country?
Unaelewa? Stock huko ndo stock kubwa inawekwa.
Hata hiyo ni Nairobi.
Hata sasa
Niko na
What about other part of the country?
unajua wakileta huko kwa sababu huko Western ndio wana focus kwa agriculture, wakiproduce inaenda wapi?
Trust me.
Inaenda wana supply.
Ati
Kwa hizo Turkana unasema juu wanajua Turkana obvious hawapandi. Unaona?
Asikia, Nick, acha nikuambie. I don't know if this point is true, but acha niseme.
Yeah.
Tulisikia hiyo mbolea was donated, but they sold 3000.
Eh,
How are you helping me?
Tenga ngapi?
surely.
Hiyo nani kweli?
How are you helping me?
Tatu.
Hiyo ni ukweli.
Free, inakuja free.
Unatoboka.
Inakuja free,
Hiyo ni ukweli.
Ni free na unatoboka.
unaniuzia.
Hiyo ni ukweli.
Hiyo ni alafu
Hiyo ndio umesema ukweli.
Good boy, good boy.
Hiyo nimekubali. Mimi
number two.
Sawa.
niwaambia si ati mimi natetea Ruto.
by the way.
Kitu nasema ni hiyo nimekubali.
Sasa hiyo point nimeijibu. Acha nisaidie Manu. Manu ako na point. Umenipatia mbolea. Niko Turkana, Samburu, whatever, ni mchangarao.
Samburu.
Yet kuna mtu I remember very well by the way.
Hiyo time yenye ilikuwa sijui ilikuwa floods ama kulikuwa na droughts. Bibi ya Mudavadi alitoa chakula kutoka huko akapeleka kwa hizo places zenye kuna nini. Yet we have somebody who calls herself first lady. Sikuona.
Ndio hiyo.
Ako deep state.
Mimi nataka tuongee.
Ako deep state. That's my question to you.
Ni sawa.
Umeongea point yako.
Yeah.
Umeongea point yako.
Yes.
Unajua sasa nyinyi, mimi naona angle yenye mnakuja nayo. Lakini nataka mkae tu hivi chini.
Yes.
Unajua saa zingine nyinyi mnachukulia vitu tu hapa juu.
That's my question.
Tuchukulie vitu tu ndani.
Kiundani.
Unajua nyinyi by the way mnafikiria hapa. Yaani nyinyi mnaongea.
But sasa si wewe
Hapana, mimi nakuja point ya Richi, mimi nako na points zako
Temporary, ngoja.
Ritsi, malizia, malizia, malizia.
hazikuji.
hazikuji
Hazikuji sema.
Okay, niulize swali.
Temporary, ngoja.
Turkana kila mwaka unasikianga Turkana kuna ukame, ukame.
every time.
Niwaulize, serikali inakosa kabisa uwezo wa kupeleka maji Turkana?
Na kuna time cultural whatever alikuwa huko.
So ndo
Sure.
We never saw anything ikipelekwa huko na alipromise.
nakwambia, acha nikwambie, ndo naambiaje?
Toa kwa mfuko wako hata milioni 1 peke yake.
Ona, ndo naambiaje? Unaona, serikali haiwezi kosa uwezo wa kupeleka maji Turkana. But why? Politics ya Kenya wanafaa Turkana nafaa wakae hivyo wakilia ndo ikue ndo ya yani wanatumia kama politics.
Wapate madonations zitoke nje na ina benefit.
Ndio ikifika time ya politics wa promise. Wa promise. So politics ya Kenya ukiweka kwa roho, wewe ndio utaumia.
That's true.
So tu msiangalie tu politics ya Kenya hivi. Hata hapa saa hii MP wetu, mi MP kutoka nimvotie sijai muona.
So nataka kumuona akusaidie.
Huu mwaka mpuzi.
Nataka kumuona akusaidie.
Kwa sababu inafaa kuja kwa ground venye
Nani alikwambia ndio vote?
Afanye nini?
alikuwa anakuja kutafuta kura, inafaa kuja tena kwa ground
Rudi, ongelesha
Afanye?
akuje niambie.
vijana.
Alafu
Unajua
Create job opportunity.
sai
Create job opportunity.
Akuje niambie.
Ndio huyu, mwambie.
kamera ili zoom vizuri. Hatutaki mkuje ati oh nimekupigia kura ukuje uniletee food.
Zoom, zoom.
No. For once even try. Sema tu ai hii mshahara yangu ya yani just be considerate. Try chukua hata milioni 1 useme ah acha leo niende soko fulani hapa hivi Western nifurahishe wa mama for once.
Wamama.
tuongee pamoja.
Asela, mama mboga.
Unaona kitu unaongea?
Asela, mama mboga.
Sitaki unifanyie kila siku.
Amesema kitu. Wacha nimjibu.
Jibu ndugu je, hapo tu ndio.
Sikiza, umefanya vizuri sana. Umeniambia vizuri sana. Kwani afanyangi hivyo? Si anachukuanga mita anawapea. Hiyo si solution.
Mita.
Time ya politics
Mita utakuja upate salasa bro.
Ameshasema.
hatutaki ukuje unipee do, sijakwambia unipee do.
Si time ya politics. Si wewe umesema ukuje ufurahishe wa mama.
Sikia, chukua moja, nimesema chukua mita 1, kuja sema wamama leo nawabuyia cabbages, kama mimi ni mama mboga, nimewaletea lori moja ya
Si ameleta.
Stop.
cabbages. That's what I mean.
Si ndio nimemean?
Kuja, hapana umesema do.
It's the same, si ametoa do.
No.
Hapana, do watapigana.
Hata jana. Ngoja sikiza.
Wacha hiyo ingie kwa mifuko za watu. Hapo wamama bwana.
Usikize.
Kuja shule, sema nyi watoto wa hapa hivi, hii PP1 ama PP2, wote natoa tao tao. Kama MP wa wapi alifanya hiyo kitu. We want something like that for once.
Ama Richi unataka kusema machapo.
Unaenda
Nyi mko mbaya.
Anataka kusema machapo.
Walai, ni wetu umekataa kusikia
Wallahi,
Ariti.
sense.
your level of
Ona sikia.
hapo unajua
thinking.
Hapana.
Sikia.
Hatutaki ufanye
Ah ah, hii ni fact.
Oh, we.
Hii ni fact.
I thought you are wise, but you are not wise.
Ulisikia? Wewe
Wewe uko wise, wewe uko wise.
Wallahi sioni.
Joko wise uenda votie venye
Sisi hatuko wise. Endo
Mimi
umeongea, si ndio?
vote.
sijasema mambo ya kuvote.
unajua
Asikia, nakujua, mimi nakujua saizi
Mimi nataka tukue tu factual.
Wewe ndio umekataa.
actually najua saizi
Wewe umekataa.
Nyinyi mnaweka kwa roho.
Richi, nyamazeni, nyamazeni.
Si kwa roho.
Actually, one thing nimejua place Richi yako, the side ambaye ana support.
Acha Manoa mmalize. Kile.
Umeiweka tu wazi. But sasa kuna hii point unaileta hivi. I don't care mwenye una support ama mwenye support. But mimi ni one term. Hapo tunamalizia.
One term.
Another thing.
Gen Z, one term.
I heard it from somewhere.
Na msinikumbie.
President anapeana bursary, si ndio? Ni form of help. Governor anapeana, MP anapeana,
Basari.
women rep, MCA.
Bursary.
Sari.
Like hizi pesa zote, like hii pesa venye zinatoka juu zinatoka national government. Mbona tukusikuwe tu na free education? Hii pesa ona actually hiyo ni point unaona nasema tu suggestion.
Kwa hiyo point yako acha ni add up. Juzi head teachers wamekuwa wanasema wanataka ku cut off bursaries. Nani ameona hiyo?
Mimi niliona, hiyo nimeona guys.
Nani ako president?
Mmeongea.
Eh.
Umemaliza?
Mm.
Okay. Tuacha tukuje kwa hiyo story ya mama. Si nataka tukue factual.
Mm.
Aya, bursary imetolewa shule.
Mm.
Zote zimeconsolidatiwa, zimewekwa kwa fund moja, si ndio? Hivyo ndo unamaanisha. Ikuwe fund moja. Wewe mwenyewe umesema head teachers walikuwa na complain.
Mm. Wanataka kutoa bursary.
Sio tu wanataka kutoa bursaries. The first thing Kenya walikuwa nasema, kwanza bursary ndo zinasaidia head teachers. Saa hii ukienda hata shule gani, saa hii tuko to midterm. Pesa za Ministry of Education zenye walikuwa washaallocatiwa hawajapewa. Nini inawasaidia? Bursary ile MP analeta 5 5K 5K, Ndio inaenda hivi inafanya hiyo kazi. Ngoja, mi sikatai inafaa kuwa consolidated.
Aha.
Hata hii mambo ati walikuwa wanasema ma school fees zote za national schools ziwekwe wapi kwa inaitwaje hiyo ya nini? Hiyo portal e-Citizen.
Easy.
E-Citizen. It's a wise idea. Idea yenyewe ni true. Ukiangalia it's wise. But utafanyaje hizi services? Mbona county government ililetwa? County government ililetwa ndio wale watu wa huko chini. Haya, si President Ruto ndio president.
Mm.
Yeye ni Mkale, si ndio? Truly speaking, hata hao Wakale wanajua. Si ni mtu wetu hapa? Si ndio tunaandikwa kazi? Kila kitu inapelekwa Kale, si ndio?
Okay.
Lakini ndio maana county government ililetwa. Tumeleta hata ndio maana MPs wakapatiwa hiyo power za tuseme tu kweli. Nani amesomea hapa shule ya nini? Ya public school ama ako karibu na shule public school?
Mimi niko karibu hadi
Hapa
Sawa, uko karibu na public school.
eh
Hebu angalia hizo building zote zimeandikwa funded by
CDF.
CDF.
Yeah, nini?
CDF.
Mm.
Aya, tuseme tu ati tuambie sasa Ruto kuja ujenge shule. Atajenga huko? Atajenga wapi? Si unajua tu ukweli naongelelea.
Eh.
It's not about akuja ajenge.
Eh.
Kuallocate pesa, it's not umeallocate hii
Unajua
Pesa
this area.
Unaona
hiyo ndo nimekuelezea. Mimi sijakata allocation.
Allocation.
nimesikia point.
Ministry of Education imeallocatiwa pesa, watoto wanafaa kuwa ni free education.
Si ati yeye ndo then wana disburse.
mimi.
Watu hiyo wanafaa kupatiwa hii pesa disburse. Iko?
Yes, unaona by the way Richie hapo hivi na kusupport ni aje?
Guys,
Yeah.
Yes, sasa tuko on the safe side. How?
yes, wamerudi, wamerudiana.
Ati eh.